Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba unapita na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupita na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu za michezo moja kwa moja pasipo kusachi sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa, mda wangu wa soka, ili uwe kwanza kabisa kujipatia taarifa zako za michezo popote ulipo hapa duniani. Na hii ni Winner Media. Unafahamu ubora wa timu ya soka Simba Sports Club, mabingwa hawa mara 4 mfululizo, na unaambiwa mpaka sasa bado wana nafasi kabisa kuweza kuchukua nafasi hiyo kwa mara ya 5 mfululizo, japokuwa wana gepu kubwa dhidi ya wapinzani wao. Hapa si wengine, nazungumzia Young African, kwa sababu Young African wao wana pointi 35 huku Simba Sports Club wana pointi 25. Lakini kumbuka timu ya soka Simba Sports Club wana kiporo dhidi ya Kagera Sugar. Sasa unaambiwa timu ya soka Simba Sports Club kupitia kwa kocha wao Pablo wametangaza kikosi cha mauaji ambacho kitaenda kumenyana dhidi ya Kagera Sugar. Kikosi hicho Pablo ameweza kumweka golini golikipa namba 1 huyu hapa nchini Tanzania, hapa si mwingine tunamzungumzia Aishi Salum Manula. Manula kama kawaida yake ndiye atakayeanza katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Namba 2 anasimama Shomari Kapombe. Tunajua uwezo wake, tunafahamu uwezo wake pia na kocha anafahamu uwezo wake, na ndio maana anampa nafasi ya kuanza kwa mchezo huu mgumu, kutokana na Simba Sports Club kwa siku za hivi usoni wamekuwa wako vibaya, maana wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City na juzi tu wametoka kudraw dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa namba 2 atacheza Shomari Kapombe. Namba 3 kama kawaida anasimama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyu team captain ndiye atakayecheza namba 3 katika mechi hiyo. Namba 4 unaambiwa atasimama Henong Baka. Hapa si mwingine tunamzungumzia Henong Baka. Huyu ni mmoja kati ya mabeki kabisa ambao anafanya vizuri kwa sasa na amesajiliwa na klabu ya soka Simba Sports Club na anakiwasha sana, na kocha Pablo ameweza kumwamini na kumpa nafasi kutokana na umuhimu wa mchezo huo. Namba 5 anacheza Joshua Onyango. Joshua Onyango ndio atakayechafua namba 5 siku hiyo kutokana na umuhimu wa mchezo huu, na unaambiwa Simba hawana cha kupoteza kwa sababu kwa siku hizi 2-3 za usoni wamefanya vibaya. Sasa mchezo dhidi ya Kagera Sugar ni mchezo muhimu kabisa kwa sababu mashabiki wamemisi ushindi kutoka katika timu hiyo. Namba 6 hapa namzungumzia Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ndio atakayecheza namba 6 katika gemu hiyo. Tunafahamu uwezo wake, amekuwa na msimu bora tangu atue Simba Sports Club na kocha anamwamini sana na kumpa nafasi ya kucheza katika mchezo huo muhimu kabisa dhidi ya Kagera Sugar katika namba 6. Namba 7 atasimama Hassan Dilunga, ndiye atakayecheza namba 7. Amekuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa katika klabu ya soka Simba Sports Club na anakiwasha sana na kocha kuweza kumwamini kumpa nafasi ya kuanza katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar kutokana na umuhimu wa mchezo huo. Namba 8 hapa tunamzungumzia Mzamiru Yassin, yeye ndiye atakayecheza namba 8 siku hiyo kwa sababu ya umuhimu wa mchezo huo, na Simba iwe isiwe wanahitaji ushindi kutokana na siku hizi mbili za usoni kwa kuweza kufanya vibaya, kwa kuweza kupoteza dhidi ya Mbeya City na kudraw na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Kagera Sugar ni mchezo muhimu, na ndio maana kocha amempa nafasi Mzamiru Yassin kuweza kuanza mchezo huo. Namba 9 anasimama Meddie Kagere, ndiye atakayecheza namba 9 siku hiyo, kwa kuwa Simba inahitaji ushindi kwa udi na uvumba ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao, maana unaambiwa mashabiki wa Simba Sports Club wamemisi sana matokeo mazuri. Namba 10 atasimama Clatous Chota Chama. Hakuna asiyefahamu uzuri wa mchezaji huyu, na kocha kwa siku hizi tu mbili za usoni ameweza kumwamini na kumpa nafasi, kwa sababu Chama ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa kuwahi kutokea katika klabu ya Simba Sports Club. Namba 11 anamalizia Sakho, Papi Ousmane Sakho huyu amekuwa tayari ameshazoea mazingira ya pale ya Simba Sports Club na ameshapata nafasi yake kabisa ya kudumu, na ndio maana siku hiyo kocha anamwamini na kuweza kumpa nafasi ya kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Hicho ndo kikosi ambacho amekitangaza kocha.